Chukuliaje? Ibilisi akasema, raaituhu kariman haliman abidan, namuona Ayubu ni mpole tena mwenye kufanya ibada, alafu anakuogopa. Allah akafurahi, akamwambia, wewe umezoea kuwapoteza watu, unaweza kumpoteza Ayubu? Ibilisi akasema siwezi. Allah akamwambia, kwa nini huwezi kumpoteza Ayubu? Akasema Ayubu ana kila kitu, naanzaje kumpoteza Ayubu? Pesa anazo Ayubu, watoto anao Ayubu, mashamba anayo Ayubu, mali anazo, naanzaje kumpoteza mtu mwenye kila kitu kumpoteza? Allah akamwambia, unataka kuniambia Ayubu ananipenda mimi kwa sababu ya mali zake? Ibilisi akamwambia, siku atakayokosa kimoja katika hivyo ndio utamjua Ayubu anakupenda au hakupendi. Allah akamwambia, sasa nakupa wewe fursa, nenda kamjaribu Ayubu kwa hizo mali zake na watoto wake na biashara zake, alafu uone kama ataniacha. Ibilisi akamwambia, nashukuru kwa kunipa fursa hiyo. Ibilisi akatoka mbio akakimbia mpaka katika ufuko wa bahari. Alipofika kwenye ufuko wa bahari akapiga kelele moja, ile kelele ikawaleta mashetani wote, mashetani takriban 360 wote wakahudhuria, wakamuuliza, malaka ya sayyidi, una nini bwana wetu? Ibilisi akamwambia, kad wajadtu fursatan, nimeipata fursa ambayo niliikosa muda mrefu, tokea nilipopata fursa hii kumpoteza Adam sijaipata tena, nimeipata leo. Fursa gani? Anawaambia, Mungu ameniruhusu nikamjaribu Ayubu. Kati ya nyinyi nani atanisaidia kumpoteza Ayubu, kumtoa katika mipaka ya Mungu? Nani ananisaidia? Mashetani yote akainama chini akaogopa. Akauliza, mnaogopa nini? Wakasema, kumbuka yule ni mtume wa Mungu, tukijaribu kwenda kumjaribu chochote ana miradi zake, atasoma tutachanika chanika sisi. Akawaambia, hapana, hiyo ni ruhusa nimepewa, Allah atazuia hizo nguvu za miradi, kwanza tumjaribu. Ndio jini moja linaitwa Atabia likasema, kama ni hivyo mimi niko tayari kwenda kumjaribu. Hilo jini likaulizwa, utatumia njia gani? Akasema ziko njia tatu. Katika hizi njia hii Ayubu hawezi kukosekana, kumpata tu. Njia ya kwanza aliyotumia, akaenda katikati ya bahari akachukua majani fulani, wataalamu wanaita haujan na faujan, akayachanganya na vitu vingine tisa, halafu akaenda katika nyumba na Nabii Ayubu, kwa sababu ile shetani ilikuwa inajua majina ya watoto wa Nabii Ayubu, nikawaita kwa majina. Nataka niwaambie, uchawi ambao shetani anaenda kupeleka kwenye nyumba ya Ayubu unaitwa uchawi wa taina. Ni sumu hatari sana ya taina. Unapopewa sumu kama hiyo ya kichawi, wewe umekwisha. Na sumu hii inaingia katika mwili wa binadamu kupitia sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kulishwa vyakula usingizini. Nani ameshawahi kuota na kula kitu usingizini? Mkono. Nataka nikwambie kitu. Yeyote aliyewahi kuota na kula chakula usingizini amekula vitu vya aina tisa vya kichawi. Ni vitawi si vitawi? Haya. Kitu cha kwanza, kama wewe umewahi kuota na kula kitu usingizini, kitu cha kwanza ulichokula, umekula jicho la bundi aliyekufa. Bundi akifa, jicho lake moja linakuwa wazi, lingine linafumba. Lile lilokuwa wazi wachawi wanalichukua lile, halafu wanalitengenezea katika uchawi maalum. Kitu cha pili ulichokula, umekula damu ya hedhi ya mwanamke. Kitu cha tatu, umekula kitovu cha mtoto mchanga. Kitu cha nne, umekula nywele za binadamu. Vitu tisa wanavichanganya wachawi, wanavibadilisha, wanavifanya kama chakula. Halafu baadaye wewe ukilala unaona kama unakula pilau, unakula ndizi, unakula nini, kumbe umekula hivyo vitu. Ukishakula vitu hivyo, vile vitu vinasafiri, vinaenda katika mwili wako, vinatafuta sehemu ya kushambulia. Itategemea yule mchawi kaviambia vikakae wapi. Mchawi mwingine anaviambia vile vitu, mkienda katika mwili wake, nendeni mkakae katika moyo. Hivyo vitu vinakuja kukaa katika moyo. Baada ya miaka kadhaa, na wewe unaumwa maradhi ya moyo. Au wanaviambia nendeni mkakae katika figo, vitu vinaenda kukaa katika figo. Baada ya muda kadhaa, figo yako haifanyi kazi. Au tunaambia nendeni mkakae katika ini, baada ya muda kadhaa ini lako halifanyi kazi. Sehemu yoyote anayotaka mchawi ndio figo inaenda kukaa, ile mchawi anakwenda kukaa pale. Sasa huyu jini alichukua hivyo vitu akavichanganya, akaingia katika nyumba ya Nabii Ayub, akawaita majina yao wale watoto wote 12. Na uchawi dalili ya kuwa unakuingia. Kuna kipindi unaweza ukawa unakaa ukahisi kama moyo wako unapiga paka, haijawahi kutokezea hivyo. Moyo kama unapiga, mwingine akiona moyo unampiga anasema sijui nani ananitaja, si unaona? Ni kweli umetajwa, lakini hujatajwa katika njia za kheri, umetajwa uchawini. Pale unapojiona moyo wako umekupiga kidogo, Kilichofanyika ni wachawi washakusanya uchawi wao, halafu kuna maneno yao ya kichawi wanayatamka mara idadi kadhaa. Wakiyatamka hayo maneno, halafu wanakutaja jina lako mara saba. Wakishataja jina lako, wanaupuliza ule uchawi, wanauambia nenda kwa fulani. Hata kama hapa tumekaa zaidi ya watu 1000, ule uchawi kwa sababu ushaunuliwa wewe na jina la babako na jina la mama yako, uchawi unakuja kusachi, unatembea mpaka unamkuta unakusudiwa, ndio unaweza kukuingia. Ndio kwa kama piga moyo yamekupiga kidogo pale umetajwa. Haya maneno ya kichawi yakitamkwa idadi kadhaa. Kwa mfano hapa tulipo sasa hivi nikiyatamka haya maneno katika idadi ikamilika, mtashangaa, mtaona wachawi wanatoka majumbani mwao wanakuja hapo, wanadhani kuna mkutano wao. Kama muamini atamke. Alafu nyinyi mna balaa. Unajua wanaweza kaja mama zenu hapo mkakimbiana. Mtihani kwa kweli. Haya maneno yakitamkwa idadi hiyo, hicho kitu kishakuja kwako, ndio unaanza kupata matatizo, unaanza kujisikia kama tumbo lako linaunguruma sana, unaanza kujisikia kama vile kichefuchefu, unaanza kujisikia si unahisi kama vitu fulani vinatembea tembea tumboni. Lakini kwa kina mama unaanza kupata maumivu makali unapoingia katika ada yako. Lakini kwa kina baba hata safari zetu zinakuwa mtihani. Nikisema safari inaeleweka, maana kuna safari nyingine, kuna madereva wengine wana mtihani sana. Dereva anapewa gari, anaambiwa twende zetu labda Kariakoo. Abiria kapanda mwenyewe, kashafunga mkanda wake vizuri, aliyosema safiri na dereva wangu mahiri. Dereva akipiga start Kariakoo. Dakika moja ushafika Kariakoo, dereva punguza spidi. Matokeo yake abiria anauliza, kwani hapa tuko wapi? Dereva anaanza, ndo tushafika Kariakoo, ndo Kariakoo. Sasa abiria anamuuliza, sasa mbona tumefika haraka hivi? Haya, mimi nilikuwa nataka nipite pale Mtongani nimwachie mtu mzigo wake, wewe umenipitisha kwa haraka haraka. Haya, nirudishe basi pale Mtongani niachie mzigo tu, halafu rudi tena Kariakoo. Dereva anaanza, hii haiwaki tena mpaka Shukue. Hatari kweli. Lakini na abiria wengine pia mna matatizo kweli. Maana kama dereva, kuna abiria wengine na tabu. Dereva anajitahidi kuendesha gari kwa mbwembwe zote, akiingia katika shimo anaingia kwa mbwembwe, akikata kona anakata kwa mbwembwe, alafu anamuuliza abiria wake, umeonaje ile kona kali? Abiria anasema sijaona kona la bonde, nipo nipo tu. Hii yote ni mtihani. Sasa kama wewe unapita kwenye mapito kama hayo, leo nataka nikupeni mbinu ya kwenda kujiondoa kwenye matatizo hayo. Sema inshallah. Aliyekuwa tayari anataka hiyo mbinu mikono juu. Kama mko tayari nisiitoe. Wote tuko tayari, tushushe. Kafanya kitu kifuatacho. Nabii Ayub watoto wake walipokuwa wanakaa kwenye meza wanakula, lile shetani lilifika likachukua ule uchawi, likaona kuna punje za chakula zimeanguka chini, likanuia, likasema kila aliyekula chakula hiki. Wachawi wako hivyo. Mchawi anaweza akachukua sehemu yako umekanyaga akachota mchanga, akasema huyu aliyekanyaga hapa, kwa chuki tuna roho mbaya. Hasa wewe umemkera nini kukanyaga pale? Roho mbaya tu. Aliyekanyaga hapa kesho asiamke, akafanya mambo yake na kesho unakwenda na maji. Ndio maana mimi nasema wakati mwingine wachawi hawana akili, wanakuwa na visa visa. Ngoja nikupe tukio ujue kwamba wachawi hawana akili. Siku moja lilitokea tukio. Kuna bwana mmoja, mzee mmoja alikuwa anasifika kwenye mji, yeye ndio mchawi kigogo. Mgeni akiingia anaambiwa, wewe mgeni, kaa na adabu zako, mzee fulani achana naye, usije ukamuudhi, huyo mzee ana hatari. Watu wakawa wanamuogopa. Siku moja akaja kijana pale katika ule mji, hajui habari za mzee. Wakati wanacheza bao na vijana wenzake, wakawa wanazungumza habari za uchawi. Wale wakaanza kusema, kuna mzee fulani hapa hatari bwana, huyo mzee akionyesha kidole anaondoka. Ile kijana akaanza kumkanyaga yule mzee, anasema hakuna cha uchawi, hakuna nini, wachawi wote wapumbavu wakubwa, wachawi wahuni, wajinga tu, mimi siogopi uchawi. Wakati anaendelea kuongea, kumbe yule mzee kashafika huko nyuma yake, kasimama anamsikia. Akaanza anamfinya macho, tulia, anasema hamna mchawi wa kumtisha mimi. Kama yuko mchawi mimi aniroge, anaweza kuwa aniroge. Na yule mzee yeye kusifiwa mchawi kwake ilikuwa ni sifa. Akamgusa bega, wewe kijana unasemaje? Unasemaje? Unajua wachawi kwa hawana mapengo wanaitwa mambwa. Wewe kijana unasemaje? Akamwambia mnachokisema, huyo mzee anayesifika hapa kwa uchawi, huyo mzee hawezi kuniroga mimi. Huyu hujui kama mchawi mwenyewe ndio mimi. Akasema hata kama wewe, kwani wewe nani? Huwezi kuniroga. Vijana wengine astaghfirullah, astaghfirullah. Kila mtu anatafuta chochoro, anaondoka. Aje huyu hamalizi kauli, pepa anaondoka. Akamwambia njoni, njoni nionyeshe kitu.
Kidao, mimi nakupa siku 7 uniue. Usiponiua siku 7 zikitimia, kuanzia siku ya 8 unakufa wewe. Mzee akamtazama mtoto anajiamini. Unajua mchawi ukimpiga mkwara huo anachanganyikiwa ujue. Na mimi nakwambia sio mkwara. Ukitoka hapa katika dua unazipata za Sheikh Sharifu, kama kuna mtu unamjua mwanga mtaani kwako, mwambie jaribu tena uone tayari mna dua kutoka kwa Sheikh Sharifu. Sema inshallah. Sema inshallah. Hakuna atakayekugusa tena, tuseme inshallah. Angalia, mzee bwana akamwambia, turogane siku 7, ukifika siku ya 8 na kuondoa. Mzee akachukia kweli kweli. Mzee akaondoka kwa hasira. Watu wakamwambia, kijana, ndugu zako kina nani hapa tuwapelekee taarifa kwamba wewe kesho unakufa. Akasema mimi sifi, mtaona. Sifi mpaka Mungu apende. Yule kijana kumbe naye alikuwa anaogopa mkwara ule. Akaona do, sasa nishachokoza nyuki itakuwaje? Yule kijana akaona dawa yake hapa, nikimbie mji nikakae porini, nisikae hapa mjini. Yule kijana akakimbia akaenda kukaa porini. Sasa yule mzee amefika usiku, anatoka sasa, anaenda kutafuta yule kijana kafikia wapi? Nyumba zote anazijua yule kijana kafikia, mzee katafuta hajamuona. Mzee kachanganyikiwa, siku ya kwanza hajamuona, siku ya pili hajamuona, siku zinaenda hivyo. Na kaambiwa siku 7, siku ya 8 anaondoka yeye. Siku ya kwanza, ya pili, mpaka zinafika siku 7. Watu hawajasikia taarifa ya msiba na mzee hajamuona yule kijana, hajui yuko wapi. Mzee sasa akawa amechanganyikiwa, hajui anafanya nini. Hasa yule mzee alikuwa na shamba lake huko porini, sikio akawa amekwenda kukagua shamba lake. Alipokwenda shambani kukagua, akafika chini ya mti akawa amepumzika. Pale alipopumzika, kumbe yule kijana ndio yuko juu. Kijana anatetemeka, mikojo kidogo itoke. Anaona mzee kweli huyu mchawi, kanijua kama niko huku au anatisha. Anataka kujisalimisha, anaangalia na mwana mzee, anaangalia kushoto na kulia, akaona hakuna mtu. Mzee akafukua chini, akawa anajisaidia haja kubwa pale. Kumbe mzee yani alivyokuwa mwanga anaogopa kurogwa, mpaka kwake anaogopa kunya, anakunya porini. Anaogopa. Sasa mzee wakati amejisaidia akaondoka. Yule kijana akateremka chini, akaangalia ile haja kubwa, kwa lugha ya kawaida tunaita mavi, eh? Si ndio anavyoitwa eh? Akaangalia ile haja kubwa, alipotazama akaona hapana, huyu mzee hapa ndo nitampatia tukio hili. Yule kijana akachukua mfuko, akachukua chukua ile mavi akatia katika mfuko, yani ile haja kubwa akaitia katika mfuko, akaenda nayo mjini. Afika mjini usiku sasa, akaenda katika nyumba yule mzee, katika dirisha lake akatupia ile haja kubwa katika dirisha la mzee kwa ndani, akakimbia. Sasa katupia katika chumba cha watoto, watoto wanapiga kelele, hey, kitu kimeangushwa, kimeangushwa. Mzee katoka, vipi? Wanaambia kuna mtu kaja kutupa kitu ndani. Mzee, kitu gani hicho? Mzee akaenda kuangalia, akakuta ni haja kubwa. Akasema, kijana ndo alikuwa ananiroga kwa haja kubwa. Yaani kaenda kutoa haja zake kubwa akaniroga mimi. Sasa ngoja nimroge kwa haja kubwa hii. Mzee akachukua haja kubwa akasema, akafanya cha wake, akasema aliyetoa haja hii kesho asiamke. Siku ya pili asubuhi watu wanasikia taarifa ya msiba, mzee kafa. Kijana anarudi mjini, anawaambia nilikwambia nini? Mimi ndo mwenyewe. Watu wakaanza kumwogopa yeye. Sasa hao wachawi hawana akili. Hebu wote tuseme wachawi hawana akili. Mmesema nyie, mimi simo. Kazi kweli. Sasa kwa kumalizia, wakati Nabii Ayubu watoto wake 12 wamekufa kwa pamoja, ili shetani siku ya pili likarudi likaua wanyama wa Nabii Ayubu wote. Siku ya tatu likarudi likaingiza sumu ya taina katika maji anayokunywa Nabii Ayubu. Maji yale Nabii Ayubu alipokunywa tu, Ayubu akaanza kuumwa, mara tumbo, mara kichwa, mara homa, mara vitu vinamtembea, mara hivi. Ayubu akawa anaumwa taratibu, anaumwa taratibu. Mwisho wa siku Ayubu akaanza kuumwa, mwili wake unatoka wadudu, anatoka funza. Yaani ukikaa naye unaona kuna funza anatoka kwenye mwili wake. Maradhi haya aliugua Ayubu, wake zake walikuwa wanne, wale wake zake watatu wakasema hatuwezi kuishi na wewe katika hali hii kwa sababu hali imekuwa ngumu, tupe talaka. Ayubu akawaacha kwa talaka wake zake watatu. Mmoja akabaki Mama Rahma, akasema mimi nitabaki na wewe mume wangu, nitapambana na wewe. Ayubu anaumwa, alikonda mpaka akabakia skeleton. Huo ni uchawi. Ndio pale mnafika mahala mgonjwa wenu anaumwa, vipimo vyote mmemaliza, mgonjwa hali inadhoofika tu, kumbe tayari amelishwa sumu ya taina. Nitakwambieni njia.
Ya kufanya kuiondoa hiyo sumu katika mwili wako. Sema insha Allah. Takwambieni msiwe na wasiwasi. Nabii Ayubu alayhi salam, homa aliyokuwa anaumwa, amebakia skeleton. Mama Rahma anamwambia mume wangu hali mbaya, watu wanakuja, anamwambia Rahma, mume wako anatuletea harufu mbaya. Maana alikuwa akikaa hapa, basi kizuiani nzima mtasikia harufu mbaya, kiasi ambacho watu wakiwa wanakula wanasikia harufu mbaya kutoka katika nyumba ya Ayubu. Wakamfuata Rahma, wakamwambia Rahma, mume wako anatuletea harufu mbaya, kwa hivyo chagua moja katika mawili, aidha tuwalete mbwa wetu wamtafune mume wako, au wewe na mume wako muhame muhamie sehemu nyingine. Mama Rahma akasema, kuwapa mbwa wenu wamle mume wangu siwezi, nitaondoka naye. Ayubu hawezi kutembea, analala tu, na watoto wote washakufa, wanyama wote wamekufa, amebaki mke wake tu ndio mtu anaweza kumsaidia. Wake zake watatu wamemkimbia. Mama Rahma akambeba mgongoni mume wake bila ya kujali wadudu wanaomtoka. Mama Rahma akambeba mgongoni, mume anamuuliza, mke wangu tunakwenda wapi? Mke anamwambia, mume wangu mimi sijui tunaenda wapi, nani atatusaidia? Mungu ndiyo anajua. Mzee Ayubu anamwambia, mke wangu, kwa nini basi unafanya haya? Kwa nini wewe usiondoke kama wenzako? Akasema, mume wangu siwezi kufanya hivyo. Ayubu anafika mahala anamwambia mkewe, tumuombe Mungu basi alete shifa. Mkewe anamwambia, mume wangu, wakati Mungu ametupa sisi afya akatupa na mali, tuliwahi hata siku moja kumuomba atupe maradhi? Anasema tujamuomba. Kwa nini leo katupa maradhi? Tumuombe Mungu atupe afya. Tutulie, pengine Mungu anajua mtihani gani anafanya. Muhimu sisi tumlilie tu atupitie salama katika mtihani huu. Ni mtihani mume wangu. Akambeba akampeleka sehemu kwenye jalala. Alifika akamwambia, mume wangu, sio nimependa kukulaza hapa jalalani, lakini hatuna sehemu ya kwenda kuomba msaada. Yeyote atakayekwenda kumuomba situhifadhiwe, hatakubali kutuhifadhi kwa hali iliyonayo. Tutalala hapa, maisha yetu yatakuwa hapa mpaka pale ambapo Mungu atatuhukumia. Mvua ni ya kwao, jua ni la kwao. Watu wakija wakitupa vyakula vile, ndio Mama Rahma anaokota, wanakula na mume wake. Kama watu wanaenda kutupa vyakula, Mama Rahma anatoka anaenda kutafuta vyakula. Miaka 18 Ayubu kakaa katika hali hiyo. Ni nini? Ni shetani. Na shetani wabaya jamanini. Hii mitihani wanayo, na magonjwa alikuwa anaumwa na Nabii Ayubu inaitwa kadhafatu rahmi, ugonjwa wa kuozesha nyama. Katika lugha ya Kiswahili tunaita maradhi ya kansa. Hakuna kansa yoyote duniani ila ni maradhi ya kichawi. Yoyote anayeumwa kansa ujue ni uchawi. Mahali shahidi ni wapi? Anni masani ya shetani binusbin wa adhabi, mimi nimepigwa na maradhi ya kishetani, napata tabu, napata shida, alisema Nabii Ayubu. Wakati Ayubu analalamika, nimepata maradhi ya kishetani, napata shida, wanachuoni akasema, kwani hii maradhi ya kishetani ni maradhi gani aliyougua Ayubu? Wakagundua ilikuwa ni kadhafatu rahmi. Walipogundua kwamba ni kadhafatu rahmi, pale pale wanachuoni wakasema maradhi haya yanatokana na mashetani. Nabii Allahi Ayub akakaa katika hali ile mpaka Mungu akamwita tena Ibilisi, akamwambia unasemaje? Unamwonaje Ayubu? Ibilisi akasema simuwezi tena. Allah akasema sasa napeleka tiba. Alipokuja Jibril kuleta tiba kwa Nabii Ayubu, akamwambia urkudu birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, sugua miguu yako chini, kuna maji yatatoka. Maji haya yana sifa ya joto na baridi, kunywa mengine jipake mwilini mwako, hiyo hali inaumwa, maradhi yataondoka. Ni maji gani hayo? Ndio wanachuoni wakasema maji haya yalikuwa yanatokana na miti ya aina mbili. Mti wa kwanza ulikuwa ni mkunazi. Nabii Ayubu wakati anasugua miguu chini, palikuwa na mkunazi pale chini. Mti wa pili wakasema ni mkomamanga arumani. Aliposugua miti hii ndani ikatoa maji, maji yale Ayubu akaanza kuyanywa. Ukipata mkunazi, ukapata mkomamanga, ukapata habasoda, ukapata habasufa, ukapata razianji, ukipata dawa hizo za aina tano nyingine nitakuja kutajia siku nyingine, ukachanganya pamoja, ukatia pamoja na asali, alafu ukaweza kutumia miti hiyo, yani hiyo dawa ukitumia. Kama kuna mgonjwa alikuwa amefeli miaka mingi kitandani, mpelekeni dawa hiyo, mtaona mgonjwa wenu kwa uwezo wa Allah anainuka na anakuwa salama. Sema inshallah. Dawa hii.